Wapendwa taifa la Mungu, karibu tuendelee kufahamu matokeo hayo, ikiwa ni sura ya 6. Na katika sura hii tutajifunza matokeo na sadaka za watoto watatu. Baada ya tokeo la tatu, watoto watatu walitamani sana kuachwa peke yao waweze kusali sala zao na kutolea sadaka kwa ajili ya bibi yetu. Lakini popote walipoonekana barabarani, makundi ya watu waliwakusanyikia na kuanza kuwauliza maswali ya kila namna juu ya matokeo. Ili kuepa usumbufu huo, ilibidi watumie njia za pembeni kuendea maeneo ya kuchungia. Lengo la kumpendeza bibi yetu liliwachukua hivyo kwamba mambo mengine kama kuimba, kucheza dansi na kupiga filimbi kwa Francisco hayakuwa na maana tena. Asubuhi moja Lucia alimwona Yasinta amejaa uchungu usoni, akamuuliza, "Yasinta, unawaza nini?" Akajibiwa, "Nawaza juu ya motoni na wadhambi maskini wanaokwenda huko. Nazisikitikia mno roho zinazoenda motoni, watu wenye uhai wakiungua kama kuni ndani ya moto. Kwa nini bibi yetu haonyeshi motoni kwa wadhambi? Wangekuona huko motoni, hawangetenda dhambi tena, na hivyo wangeepa kutupwa huko." Lucia hakuwa na jibu ila kushangaa tu, lakini Yasinta alikazia, "Kwa nini hukumwambia bibi yetu kuonyesha motoni kwa watu wote?" Lucia akakiri kuwa alisahau. Hapo Yasinta alipiga magoti, akafumba mikono yake pamoja na kuinua juu na kumsifu Mungu kwa ile sala waliofundishwa na bibi yetu. E Yesu wangu, utusamehe dhambi zetu, utuokoe na moto ya motoni, ongoza roho zote mbinguni, hasa wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Lucia na Francisco waliungana naye kusali sala hii. Wazo la motoni na roho zinazotupwa huko lilimhangaisha Yasinta kiasi ambacho aliendelea kumuuliza Lucia maswali. Watu hawa wamefanya nini hata waende motoni? Jibu: mimi sijui. Labda wametenda dhambi kwa kukosa misa siku ya Jumapili, au wamesema maneno machafu, au wameiba, wameapa bure, na waende motoni kwa neno moja tu baya. Lucia, kama ni dhambi kubwa. Baada ya kuchoka kupiga magoti, waliamka wakaenda kuketi kwenye kivuli cha ile miti ya kwaraskwera, wakatafakari maneno ya bibi yetu. Francisco akafunua midomo yake. Kwa nini bibi yetu alishika moyo mkononi mwake, moyo ulioeneza ule mwanga mkubwa ambao ni Mungu? Wewe Lucia ulikuwa pamoja na bibi yetu ndani ya ule mwanga ulioielekea dunia, lakini Yasinta na mimi tulikuwa ndani ya ule mwanga ulioelekea juu mpaka mbinguni. Jibu la Lucia: wewe na Yasinta mtakwenda mbinguni mapema, lakini mimi nitabaki duniani kwa muda zaidi. Miaka mingapi? Sijui, lakini ni mingi. Francisco, ni bibi yetu alikwambia hayo? Lucia, hapana, nilielewa hivyo kutokana na mwanga ule aliotupelekea mioyoni mwetu. Yasinta akathibitisha hilo. Ni kweli, mimi nilielewa hivyo pia. Mimi nitakwenda mbinguni, lakini wewe utabaki hapa. Kama bibi yetu atakuruhusu, mwambie kila mtu motoni kulivyo ili wasitende dhambi tena. Watu wengi mno huenda motoni, wengi mno. Lucia, wewe huna sababu ya kuogopa, si unakwenda mbinguni? Francisco, ndiyo, nitakwenda mbinguni, lakini nataka kila mtu aende mbinguni. Saa za mchana jua lilianza kuwa kali na hapakuwa na maji ya kunywa. Yasinta, mtoto wa miaka 7, akasema kwa furaha, nina kiu ila ni sawa tu, kwa kuwa natolea kila kitu, natolea kila kitu kwa ajili ya ongofu wa dhambi. Ndivyo watoto walivyotolea kila kitendo na kila hali kwa ajili ya wakosefu. Wageni mbalimbali walifika Fatima. Kadri taarifa za matokeo ya Fatima zilivyoenea nchini Ureno na hata nje ya nchi, idadi ya watu waliokuja Fatima iliongezeka kila siku. Baadhi walikuja kwa moyo wa kweli wa ibada ya hija, ila wengine kwa udadisi tu wa kuona Cova da Iria na kuongea na hao watoto. Baba wa Yasinta anatueleza baadhi ya mambo. Mabibi wengi walikuja wamevalia kifahari na kututazama sisi kama watu wasio na ustaarabu. Mara nyingine walitukuta tunafanya shughuli zetu za kawaida, tumejivalia nguo zetu za kazi za kila siku, wakatusumbua sana.
Lakini kuhusu udadisi sijaona. Walitaka kujua kila siri, siri zote. Walimchukua Yasinta na kumketisha kwenye magoti yao na kumsaga kwa maswali. Bahati nzuri alijibu tu pale alipoona inafaa. Walimbembeleza wakampa zawadi, yote bure. Ilikuwa siri ambayo mtu hangeweza kuichimbua hata kwa sururu. Mabwana kadhaa waliojivalia maridadi walikuja tu kutucheka na kutuchezea. Baadhi yao hawakujua hata kusoma. Mara nyingi sisi ndio tuliowacheka. Mwishoni tuliwaona kuwa maskini wasiokuwa hata na busara ndogo ya maisha. Hawakuwa hata na chembe ya imani. Wangewezaje kuwa na imani kwa bibi yetu? Kwa namna fulani watoto waliweza kutambua watu wa aina hiyo. Kwa hiyo walitoweka mara wakawaacha. Wakati fulani gari zuri ilisimama mbele ya mlango wa nyumba yetu. Familia kubwa wakatoka humo. Watoto watatu walitawanyika kwenye sehemu mbalimbali za nyumba. Lucia aliingia chini ya kitanda, Francisco alipanda darini. Yasinta, kwa kutokuwa mwepesi wa kutosha, alikamatwa na kuulizwa maswali mengi. Wageni hao walipoondoka, Lucia alitoka mvunguni mwa kitanda na kumuuliza Yasinta, "Uliwaambia nini waliposema wanataka kuniona mimi?" Yasinta alijibu, "Nimekaa kimya kabisa. Nilijua uko wapi, bali kusema uongo ni dhambi." Basi walicheka na kufanya tukio lote kuwa mzaha kwa kufanya igizo la mchezo wa ficha na tafuta ya wageni. Bwana Timato naye aliingia akajiunga na mazungumzo ya wale watoto. Hivi mnajua waliuliza maswali ya namna gani? Eti bibi yetu alikuwa na ng'ombe na mbuzi? Alikula viazi mviringo? Maswali ya kijinga ajabu. Hata mapadre walikuja kwa udadisi mkali. Walimpa Lucia maswali, halafu baada ya mazungumzo marefu wakauliza tena maswali yale yale ili kuona kama angebadilisha majibu. Hatimaye ilikuwa kila walipomwona padri walikimbia pale ilipowezekana. Kila mara walipokutana na padri walijiandaa kumtolea Mungu mojawapo ya sadaka kubwa sana. Hata hivyo, kulikuwa na mapadri wengine waliokuwa wapole na wenye kuwajali watoto. Walikuwa wanawatia moyo na kuwatuliza. Lucia anasimulia juu ya padri mmoja aliyemwasa, "Mwanangu, unapaswa kumpenda Mungu sana kwa vipaji na neema anazokujalia." Maneno haya yalimgusa Lucia kiasi kwamba alifanya mazoea ya kusema sala hii fupi kwa Bwana wetu: Mungu wangu, ninakupenda na ninakushukuru kwa neema unazonijalia. Lucia aliwafundisha wapwa wake sala hii, nao hasa Yasinta waliipenda sana. Mara kadhaa Yasinta aliweza kusikika akimkumbusha Lucia asisahau kumwambia Bwana wetu sala hii ya shukrani. Kulikuwa na padri mmoja mzee aliyejulikana kwa watu kama mtu mcha Mungu. Padri huyu aliwasaidia sana watoto hawa. Siku moja aliwaomba watoto hawa wampeleke mahali alipotokea bibi yetu. Wakiwa njiani kuelekea Kova, alikuwa anawafundisha sala mpya. Yasinta alikumbuka sala mbili alizozoea kuzisema ambazo zilikuwa kitulizo kikubwa kwake wakati wa ugonjwa wake. Mungu wangu nakupenda, moyo mwema wa Maria uniokoe. Yasinta alipoulizwa kwa nini alizikumbuka sala hizi, alijieleza, nataka kumwambia Yesu kuwa nampenda sana. Ninaposema hivyo nasikia moto wa upendo moyoni mwangu. Ninawapenda Bwana wetu na bibi yetu, hivyo kwamba sichoki kuwaambia nawapenda. Familia ya Bwana Timato waliwalea Yasinta na Francisco vizuri zaidi kuliko familia ya Lucia walivyomwelewa yeye. Hawa walimhoji kwa ukali na hata kumdharau kuliko watu wa nje. Mama yake alimgombeza na kumkebehi mara nyingi hata kufikia kumwadhibu. Ingawa si rahisi kwetu kumsamehe Bi Dos Santos, lakini tunaweza kujaribu kuelewa kwa nini alichukua mtazamo wa ukali namna hiyo. Familia hii ilikuwa ya watu wa kawaida kiuchumi. Mali zao zilikuwa ng'ombe wachache.
Vishamba vichache katika mtaa wa Kova ambako alipanda mboga na mazao mengine ya vyakula kama viazi mviringo, mahindi, maharagwe na mizabibu. Tangu kutokea kwa bibi yetu, watu wengi walizuru Kova, wakakanyaga kanyaga bustani za mboga na kuharibu vitu vingi. Hivyo mama wa Lucia alichomwa na kulalamika juu ya hasara aliyopata. Ilikuwa vigumu kwake kutomfikiria Lucia kama ndiye sababu ya uharibifu huo. Wakati wa kula, mama hakuweza kumvumilia Lucia. Ukitaka kula basi unaweza kwenda kumwomba huyo bibi. Nao dada zake walipulizia moto zaidi. Unapaswa kula tu kile kinachozalishwa hapa Kova. Msuguano huu ulimuumiza Lucia kiasi kwamba hakuthubutu kuchukua kipande cha mkate ale. Kuongeza pilipili katika donda lililokuwa tayari linavuja damu. Dada zake wakubwa ambao hapo awali walikuwa wanafanya kazi za kufuma na kushona ili kutegemeza familia, iliwabidi sasa wawatunze kondoo na huku wanatumia muda mwingi kuwashughulikia wageni. Hakuna kilichofanyika tena sawasawa. Hatimaye familia ililazimika kuwauza kondoo. Maisha ya Lucia nyumbani yalizidi kuwa magumu siku kwa siku. Dada yake mkubwa Maria Anjos anatusimulia, siku moja bibi kizee mmoja alikuja kwa mama na kumwambia kwamba hashangai kuwa watoto wanasema wamemwona bibi yetu, si wanapewa hela ili waendelee kusema hivyo? Bibi kizee akasema alimwona Lucia akipewa nusu dola. Lo, mama wa Lucia aliwaka. Mama wa Lucia alimwita papo kwa hapo aje ajieleze. Lucia alisema amepewa senti 2 tu. Mama akasisitiza kwa kurudia yale maneno ya bibi kizee pamoja na kufoka vikali, wewe ni mwongo na ni mwongo kila siku. Akamchapa kwa mpini wa fagio. Muda baadaye Yasinta akaingia akaonyesha fedha aliyopewa, lakini haikubadilisha chochote kwa Lucia, kwani alikwisha pata kipigo chake. Majirani wengi walikuwa na mtazamo huo huo wa kutokuamini. Walimdharau binti huyu mnyofu wa miaka 10, hata kumpanga majina ya kumtukana na mara nyingine kumpiga. Kutokuamini kwao kuliwafanya wamwone Lucia kuwa mwongo mkuu, adui mkuu. Hakuna aliyethubutu kuwagusa watoto wa Timarto kwa vile baba yao aliwalinda kwa karibu sana. Siku moja Yasinta akieleza hamu yake ya kuteseka kwa ajili ya wadhambi, alimwambia Lucia, ingewezekana tu wazazi wangu wakawa wakali kama wa kwako na kunichapa, hapo ningekuwa na sadaka zaidi za kumtolea Bwana wetu. Hapo mwanzoni mama wa Yasinta na Francisco alikuwa amechukua msimamo wa kuwa mkali kwa watoto wake kwa sababu alifikiri kuwa walikuwa wanadanganya. Yasinta alijitetea kuwa hawamlazimishi mtu yeyote kwenda Kova anakotokea bibi yetu. Anayependa kwenda aamue mwenyewe, asiyependa kusadiki ataadhibiwa. Alimwonya mama yake, nawe mama uwe mwangalifu, kwani usipoamini utajionea mwenyewe. Kwa upande wa baba wa Yasinta, alikuwa mvumilivu, akijaribu kupima mambo mbalimbali aweze kufikia ukweli. Alifuata mfano wa Mtakatifu Yosefu. Hakupenda kuamua vitu haraka au kufanya chochote bila busara au kwa kukosa haki. Alikuwa anasali akingoja Mungu aongoze mawazo yake pamoja na kuonyesha la kufanya. Waandishi wa habari hawakuwa na busara ya kutosha. Matokeo ya bibi yetu yaliripotiwa magazetini kwa mtazamo usio sahihi wa kudhihaki, kwa kuita matokeo hayo kiwanda kipya cha kuzalisha miujiza kinachojengwa na mapadri huko Fatima. Ili kueleza kuwa matokeo hayo hayakuwa na chochote chenye maana ndani yake, magazeti yaliwahukumu watoto na wale walioamini matokeo kuwa ni vichaa kifafa, watu waliokumbwa na udanganyifu, wapenda mali, wanaobebwa na msukumo wa vikundi. Dhihaka na madharau haya yaliyofanywa na magazeti vilisababisha vitu viwili. Kwa upande mmoja, viliwaamsha na kuwatia moyo maadui wa kanisa. Kwa upande wa pili, viliamsha na kuimarisha imani ya wale walioamini. Ndugu taifa la Mungu, tuendelee kuiweka mioyo yetu kuwa tayari katika kupokea matokeo haya ya watoto hawa watatu, yaani Lucia, Francisco na Yasinta, Na daima tukiendelea kusali rozari kila siku kama agizo kutoka kwa bibi yetu aliyewatokea watoto hawa. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu.